Vijana wa wilaya ya Mpwapwa na vijana wa Tanzania, ujumbe wetu wa kwanza kwenu ni kwamba tumekuja kuwaleteeni ujumbe wa kwamba jiandaeni. Mfanyeje? Mjiandae, kwa sababu kuna noma inaenda kutokea kwenye taifa hili. Noma ya haki, noma ya kukataa kuonewa, noma ya kukataa kuibiwa, noma ya kuwageuza watu wa taifa hili wawe mizukule, wawe ni watu wanafanya kazi kuwanufaisha watu wachache, halafu wengi wakaendelea kuumia. Kuna noma tunaenda kuileta Chadema, noma ya kudai haki, noma ya kuhubiri kweli, na noma hiyo itakuwepo kwa sababu mmeona tuliyofanya ndani ya chama chetu. Tumefanya mabadiliko ndani ya chama chetu. Mnamfahamu mwenyekiti wa Chadema wa taifa, mnamfahamu ni nani, mnaijua shughuli yake. Sasa ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga. Hatuwezi tukaanza kuleta mtiti bila kuwaandaeni kisaikolojia. Jifungeni kibwebwe. Sisi tumesema hatutasubiri muda wa uchaguzi ufike ili watuue. Kama wanataka kutuua, watuue mapema. Hatutasubiri muda wa uchaguzi. Ndiyo maana chama kimesema, no reforms, no election. Kusipokuwa na mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Na watu wanadhani tunatania. Hiyo demo sisi tulishaanza kuitoa Berege mwaka 2020 na hata mwaka jana 2024 waligeuza, waliita field force zote za mkoa wa Dodoma walizipeleka Berege. Na nyie watu wa maeneo mengine hapa Mpwapwa, kwa sababu mmezoea kutuachia tu sisi noma. Mkileta noma hapa mjini, maana yake hawatakuja wengi Berege. Kwa hiyo nyinyi mnakauka huku, mnaacha defender zote zije zitugonge virungu Berege. Sasa awamu hii ni lazima tuwaambukizeni na nyie kwamba haki haiombwi, haki inatafutwa. Mwaka huu tumesema kwamba wasipoleta mabadiliko ya sheria za uchaguzi kwenye taifa hili, uchaguzi hautafanyika. Chama chetu kimetoa maelekezo kwamba kuanzia tarehe 2 na tarehe 3 ya mwezi wa pili tutaenda kujifungia kamati kuu ya chama kuandaa mkakati wa kwamba tunafanyeje kama tunaenda kwenye uchaguzi, uchaguzi uwe wa haki, na kama tunasema uchaguzi haufanyiki tukafanye nini? Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 tunaenda kujifungia kuweka mikakati hiyo. Kwa hiyo nimekuja kuambieni watu wa Mpwapwa, mjiandae kisaikolojia kwamba Chadema inaenda kujifungia. Hii Chadema mpya baada ya uchaguzi inaenda kujifungia kwenda kuja na mikakati ya ni kwa namna gani tunapaswa kuwa na chaguzi za haki kwenye taifa hili. Naombeni niwaambie jambo moja ndugu zangu watu wa Mpwapwa. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka kwenye taifa ni wananchi. Yaani mabosi wa serikali ni wananchi. Yaani nyinyi ndo mabosi wa huyu mzee si nani anaitwa diwani wa hapa Mpwapwa mjini, mtendaji wa Mpwapwa mjini, nyinyi ndo mabosi wake. Mkuu wa wilaya nyinyi ndo mabosi wake. Mkurugenzi nyinyi ndo mabosi wake. Lakini niwaulize, kati ya nyie na hao watu niliowataja, nani bosi? Yaani wewe uliyemwajiri ndo anakuwa bosi wako. Yaani kibarua wako ndo anakutumikisha wewe mwajiri wake. Katiba inasema hivyo. Kama katiba inasema msingi wa mamlaka ni wananchi, nyie ndo mna wajibu, nyie ndo mnapaswa kuheshimiwa na kiongozi wenu yoyote. Sasa huo mchakato wa kuwapata viongozi ni mchakato wa haki. Hawa viongozi hawawaheshimu kwa sababu hamuwachagui, na hata mkijaribu kuwachagua ziko sheria na taratibu ambazo haziwezi kuwapa haki yenu ya kuwachagua. Ndiyo maana hawawaheshimu, ndiyo maana hawawaogopi, ndiyo maana wamegeuza halmashauri ya wilaya Mpwapwa kila siku nakuja kufanya vikao hapa. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amechoka kuiandika Mpwapwa kwenye ripoti zake. Mpwapwa ni wilaya ambayo ukishika ripoti Lenye kurasa 600 unakuta mkaguzi wa hesabu za serikali ameandika neno Mpwapwa zaidi ya mara 200, zaidi ya mara 300. Yaani kwa kifupi ni kwamba anachokisema mkaguzi wa hesabu za serikali ni kwamba Mpwapwa hakuna watu wanaishi. Hakuna watu wenye ubongo. Ndio anachokisema. Kwa sababu kila siku tunaibiwa. Kila siku mnafanyaje nyewe watu wa Mpwapwa? Mnaibiwa. Na kwa nini mnaibiwa? Hamchanganyi rangi. Nyie mnaamini CCM ni kama dini. CCM sio dini. Mnaamini CCM, kutokuichagua CCM ni kumkosea Mungu. Ndio mnaamini hivyo. Kila siku nawaambieni ndugu zangu watu wa Mpwapwa, angalieni mikoa iliyoendelea. Ukichukua mikoa mitano iliyoendelea kwenye taifa hili, utaikuta ni mikoa ambayo upinzani una nguvu. Ukichagua mikoa mitano ambayo haijaendelea, utakuta ndo mikoa ambayo CCM ina nguvu. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya umaskini na CCM, na kuna mahusiano makubwa sana kati ya utajiri na kuwa mpinzani. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kila mwaka, kila baada ya kipindi fulani inatoa takwimu za kuhusu ni lipi pato la mwananchi mmoja mmoja. Sisi Dodoma, Singida, sui Tabora, mikoa ambayo uchumi wake ni mbovu, ndio mikoa ambayo pato la mwananchi mmoja mmoja ni dogo. Lakini mikoa ambayo pato la mwananchi mmoja mmoja ni kubwa ni mikoa ambayo CCM ni chama cha upinzani. Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Iringa. Hivi mnanielewa nyewe watu wa Mpwapwa? Peoples. Kila saa mnalalamika. Na sisi Chadema awamu hii hatutaki kuwa chama cha malalamiko. Mimi sitasimama hapa nikaanza kusema shida zenu, mnisifie nafahamu shida zenu. Hizo shida hata CCM wanazisema. Hiki chama tulichokisema sisi mwaka huu, hii Chadema ya sasa ya kuanzia leo na kuendelea, sio chama cha kulalamika, ni chama kitakachokuja kutoa solutions za matatizo yenu. Sisi hatutaki kulalamika tena. Kama wao wanatuibia uchaguzi, hata wagombea wao awamu hii hawatachukua fomu. Sisi Berege hatutamruhusu mwana CCM akachukue fomu, kwa sababu ukichukua fomu utatuibia. Tutadili na wewe kabla ya kuchukua fomu. Peoples. Tutashughulika na watendaji. Wewe mtendaji unatuibia uchaguzi. Pale Berege mtendaji mimi aliniambia mwaka jana, nilienda kugombea wenyekiti wa kijiji makusudi tu. Nilienda kugombea wenyekiti wa kijiji ili neno litimie. Wakasema we sio mkazi wa Berege. Nilijua watayafanya hayo mambo. Ukienda kuisoma orodha ya wapiga kura wa kijiji cha Berege, mimi jina langu lilikuwa namba 40 au namba 41. Sheria ya uchaguzi inasema huwezi kuwa mpiga kura kama sio mkazi wa kijiji husika. Sheria hiyo hiyo inasema huwezi kuwa mwenyekiti wa kijiji kama sio mkazi wa kijiji husika. Sasa mimi ambaye umeniruhusu niwe mpiga kura, mimi huyo huyo hutaki niwe mgombea. Hivi hizo ni akili matope? Kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu hizi serikali za mitaa imekuwa ni mitaji ya watu wachache. Yako majitu hayana shughuli maalum, hawana kazi wanazozifanya, hawana mashamba, hawana biashara wanafanya. Wao wanataka kuzitumia ofisi za umma kujinufaisha wao na maisha yao. Na nyewe watu wa Mpwapwa mnawachekea chekea. Ndio maana CCM wanasema Mpwapwa ngwagumbope. Ngwagumbope. Mnajua maana ya ngwagumbope? Yaani ni kuni ambazo unazikuta kule mlimani zilishafungwa kabisa. Kwa hiyo ukifika unafikia kuzibeba, unaenda nazo nyumbani. Yaani ndo wanasema Mpwapwa sisi ngwagumbope. Magufuli 2020 alisema, alipita kule Mtera anaenda Iringa. Anasema mheshimiwa, kwa nini hujapita Mpwapwa? Akasema aliyelala usimwamshe. Watu wa Mpwapwa ni watu wema sana, hawanaga shida hao. Ngoja nikahangaike na watu wa Iringa wasumbufu. Nyie wagogo wenzangu, nyie Wahehe si Wakaguru wa Mpwapwa, mnaambiwa mmelala na nyie mnacheka cheka. Watu wanawaibia, Wako wakurugenzi wanatajirika kwa sababu ya halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Wanakuja hapa wanachukua pesa. Tuna madiwani mafala, hawawezi kuhoji chochote. Wakipewa makablasha yana kurasa 600 hawahoji lolote, hawajui chochote. Watu wanagawana pesa zenu nyinyi. Na hapa nichomekee kabisa, na nyinyi waandishi ichukueni vizuri. Yuko mzee, nyinyi mnafahamu watu wa Mpwapwa, na sisi Wagogo hatuna tabia kabisa kabisa ya kuwajibu wazee. Akisema mzee unanyamaza, si ndio? Akisema mzee unafanyeje? Unanyamaza. Lakini kwenye haya hatutanyamaza. Yuko mzee kule CCM wamemchagua juzi hapa, na hii ifike, anaitwa Steven Wasira. Huyu mzee nafikiri CCM msaidieni. Huyu mzee mmempa kazi ngumu. Mzee anahangaika, anateseka, anasema mambo ambayo sisi vijana hatumuelewi. Unajua mzee ni lazima aambiwe kwamba kwenye taifa hili kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, asilimia zaidi ya 75 ya Watanzania wana miaka chini ya 35. Yaani asilimia 75 ya Watanzania unaowaona wamezaliwa mwaka 1990. Sio, mnanielewa? Sasa wewe unatuchagulia mzee Wasira awe makamu mwenyekiti wa chama. Hicho chama kinapaswa kuzungumza mambo yanayohusu Watanzania. Mzee Wasira anasema wakati sisi tunapigania uhuru mlikuwa wapi? Yaani mzee Wasira ananiuliza wakati hili taifa linapigania uhuru mwaka 1950, 60, 61, anauliza mimi nilikuwa wapi? Sina haki ya kusema chochote. Hivi nikisema jambo simtasema nimemkosea huyu mzee? Yaani kwa vile mimi sikuwepo mwaka 61, basi atakachokisema Wasira nimwambie ndio. Yaani Wasira hana taarifa kwamba asilimia zaidi ya 75 ya Watanzania ni Gen Z, ni watu ambao tumezaliwa yeye akiwa tayari ameanza kula kodi za Watanzania, yeye akiwa ni kiongozi wa serikali. Huyu mzee amekuwa ni kiongozi toka enzi ya Nyerere mpaka leo. Anasema Chadema nyie ni vibaka. Hivi hawa CCM wanaoua watu ili washinde uchaguzi wa kitongoji, hivi hawa CCM walioua watu Manyoni, wameua vijana Tunduma, hivi hawa CCM ambao chini ya uongozi wao wanateka vijana wanaozungumza haki kwenye taifa hili, hivi hawa CCM ambao wanawatoza kodi hawa wakina mama wanafanya kazi ngumu, kati ya hawa CCM na Chadema nani kibaka? Sasa huyu mzee anasemaje Chadema ni vibaka? Sisi Chadema hapa Mpwapwa tumewaibia nini nyinyi watu wa Mpwapwa? Mzee Wasira anasema CCM haitatoka milele. Angalia hao watu wanavyojiona wao ni miungu. Yaani yeye hawazi kwamba CCM inafanya nini kwa ajili ya Watanzania, lakini yeye anasema haitatoka milele. Ni kwa sababu hao watu wameshiba. Yupo mkuu wa mkoa mmoja Dar es Salaam, nimemsikia juzi anasema eti kapigiwa simu. Na hizo ndo akili za hao watu wanaitwa wakuu wa wilaya, wanaitwa wakuu wa mikoa. Ndio maana sisi Chadema tunasema hizo nafasi kwanza hazina maana yoyote. Hebu niwaulize watu wa Mpwapwa, kwani nyie mkuu wa wilaya anafanya kazi gani? Yaani kiukweli mkuu wa wilaya kazi yake ni ipi? Yuko pale kuhakikisha CCM inashinda. Ndo kazi yake kubwa iliyomleta hapa. Ule ni mfumo wa kikoloni. Hao watu mfumo wao ulikuwa ni kuanzia enzi za ukoloni, walikuwa ni kuhakikisha mkoloni anatawala vizuri. Ndo nafasi hizi za ukuu wa wilaya. Na wapo hapa hawana kazi yoyote wanafanya zaidi ya kuhakikisha wanamfinya wanayemuona Chadema, wanamfinya yote wanayemuona ana akili, ili mradi tu CCM iendelee kututawala hata kama hakuna jambo la maana. Huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema hadharani eti kuna mama amenipigia simu anasema yeye ana mimba, anataka akafanyiwe operation, hana sindano, hana mkasi. Kwa hiyo Hajui nini cha kufanya, anaomba msaada. Mkuu wa mkoa akamwambia, nilimwambia yule mama, kama una huo mkasi nenda nyumbani kwako, mme wako akakufanyia operation akakuzalishe. Hizi ni kauli za watu waliovimbiwa. Hizi ni kauli za watu ambao wanajua nyie hamuwachagui. Hizi ni kauli za watu wanaojua kwamba fanyeni mtakalofanya, wao wako salama. Sasa ndugu zangu watu wa Mpwapwa, nimewaambieni hizi ni rasharasha. Hizi ni nini? Hizi ni rasharasha. Tumekuja kuwasalimia. Mzee Wasira, sema ajenda za vijana. Vijana wa taifa hili hawana ajira. Tafiti zinasema, taasisi mbalimbali zimefanya uchunguzi kwamba kwenye soko la ajira kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na angalau vijana kama 40,000 tu ndo angalau wanaweza wakapata ajira. Ni vijana laki ngapi kwenye vijana milioni 1 ambao hawana kazi? Mzee Wasira, ukitaka sisi vijana tukuheshimu na tukusikilize mzee wetu, zungumzia tatizo la ajira la vijana wa taifa hili, tutakuelewa. Hayo unayosema mzee, swaga zako, au vijana hawakuelewi. Na sisi tunakupa taarifa mzee. Hatujaanza kukujibu. Hatujaanza kumfanyeje? Kumjibu. Yeye ni mzee wetu. Tukianza kumjibu wasiseme vijana hatuna nidhamu, kwa sababu wanatukera. Hawazungumzi mambo ambayo yanatugusa vijana, na ndo Watanzania, na ndo asilimia kubwa ya Watanzania. Hata vijana waliojiajiri kwenye taifa hili, kwa mfano bodaboda, kwenye mataifa ya watu walioendelea yanaheshimu mtu aliyejiajiri. Bodaboda walipaswa kuwekewa utaratibu mzuri wa kufanya kazi zao, walipaswa kupewa bima za afya. Bodaboda ili aishi ni lazima atoke kwenda kufanya kazi. Leo ukidondoka na pikipiki yako bahati mbaya ukavunjika mguu, maana yake huna hela ya kula na hauna hata hela ya kujitibia. Mnaitwa tu majina mazuri. Anasimama mtu anajiita rais wa nchi, anasema ndugu zangu maafisa usafirishaji. Yaani kitu ambacho ameona anaweza kukifanya kwa mabodaboda ni kuwapa jina la uafisa. Wakati kila siku ya Mungu mnalipa kodi ya kutosha. Niliwaambia siku fulani hapa kwamba we bodaboda ukinunua lita moja ya mafuta unalipa kodi. Ziko aina karibia 24 za kodi kwenye lita moja tu ya mafuta. Niliwaambia kwamba ziko nchi, ukienda Zambia, ziko nchi ambazo mafuta wanayotumia, petroli wanayotumia inashushwa Dar es Salaam, inasafirishwa kwa barabara zetu mpaka huko kwao, lakini wao wananunua lita moja ya mafuta bei ndogo kuliko mnayonunua mafuta Mpwapwa. Ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba mafuta mpaka yanafika Tanzania gharama yake haizidi 1500, 1600, 1700. Wako watu wahuni tu kadhaa wamekaa mahali wanaanza tu kuandika majina ya kodi. Si kodi ya mazingira, si kodi ya barabara. Yaani makodi ambayo hayaeleweki. Na mnaolipa ni nyinyi. Nimemsikia mzee mmoja anasema Watanzania wanahitaji chakula, hiyo katiba mpya itakuletea chakula. Unashangaa, hivi huyu mzee nimemsikia yuko serikalini muda mrefu, hivi kumbe hajui mahusiano yaliyopo kati ya katiba na maisha ya kawaida ya mwananchi mdogo mdogo. Nyie watu sio kwamba mpati hela, mnapata pesa. Mapato yenu kwa siku mnaingiza 20,000, 30,000, lakini serikali ya CCM imewatengenezea maisha magumu. Unaingiza 20,000, unatumia 24,000. Lini utakuja kununua stuli? Lini utanunua kiwanja? Utakuja kununua mpaka Yesu arudi. Tumekaa tunadanganyana kwamba maisha tu magumu. Niwaambieni ndugu zangu, ugumu wa maisha yetu, wilaya yetu ya Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya kongwe. Wilaya yetu ni maskini, sio kwa sababu ya laana ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatujalaniwa, sio kweli, na tusimsingizie Mungu. Tunakuja kutafutiwa moto ambao utatuchoma vizuri kuliko watu wengine, kwa sababu sisi ni waongo, ni wanafiki, tunadanganya. Sisi hatujalaaniwa. Kosa letu ni kutokuwa majasiri, Kosa letu ni kuto kuchagua watu tunaodhani wanaweza wakasaidiana na sisi kubadilisha maisha yetu tulionayo. Sisi Ngwagumbope, kila siku tunawapa CCM zawadi, tunawachagua wao, wanaendelea kutajirika na familia zao. Badilikeni ndugu zangu watu wa Mpwapwa, badilikeni wazee wangu, badilikeni mama zangu. Msidhani sisi vijana wenu hatuna shughuli za kufanya. Tungeweza kutafuta vishughuli fulani tukavifanya, lakini mimi najiona nitakuwa msomi mpumbavu na nisiyekuwa wa maana kwenye taifa hili. Mwalimu Nyerere alisema msomi wa maana ni yule anayetumia elimu yake kwa manufaa ya jamii yake. Mimi nitatuna huko Dar es Salaam, si wapi, nitajiona mjanja. Halafu mtu yoyote akija kukatiza kwetu anawakuta nyewe wagogo wenzangu mnaonewa tu. Mnaonewa na wahuni wasiojua lolote vichwani mwao, wamekuja wamewageuza kuwa mateka. Wanawakamata vituo vya polisi, wanawalazimisheni mtoe kodi, mtoe fine za mambo ya ajabu. Hakuna risiti yoyote unapewa, unawatajirisha wao na familia zao. Mimi siwezi kujisifia kwa hayo. Nimeona ni lazima tuwe sehemu ya jamii yetu kuhakikisha tunashiriki kuifanya mabadiliko haya. Hawa wenzetu wa maeneo mengine wanalalamika kila siku, nyie watu wa Mpwapwa, nyie wagogo wa Dodoma mnatuumiza. Sisi tunaikataa CCM, nyie kila siku mnaichagua CCM. Sasa nawaombeni, mimi nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Sitaenda kufanya lolote kokote kabla sijaanzia hapa nyumbani kwetu. Tutakuja kuleta noma hapa Mpwapwa, noma ambayo pengine hamuamini amini. Ndio maana tulianzia Berege. Pale Berege siku hizi hakuna kijana anakamatwa kifala, kwa sababu ukimkamata kijana wa Berege, waulizeni hawa, sio mwanamke, sio mwanaume, ukimkamata Chadema mmoja Berege umewakamata 800. Polisi watakuja wote, mahakamani watakuja wote. Na bahati nzuri na sisi Wagogo sasa hivi tumeanza kwenda shule, tunao na mawakili. Kwa hiyo tunahangaika nao mtaani, tunahangaika nao mahakamani, tutahangaika nao usiku, tutahangaika nao mchana. Watakapolala tutalala nao, watakapoamka tutaamka nao. Tutafanya lolote ili kuhakikisha tunaheshimiana. Na mwaka huu tumeshasema tutakwenda kuwagusa mahali ambapo hawajawahi kuguswa. Hilo tutalifanya. Hilo tutalifanyaje? Tutalifanya. Ukimgusa mtu mahali fulani huwa ni either akalia au akalegea. Tutapatafuta hapo mahali mwaka huu. Na tutafanya hivyo kwa sababu tusipofanya hivyo wao watatufanya, na wamekuwa wanatufanya. Mimi mwenzenu nimeenda jela. Sio, mnaelewa? Sasa siko tayari kuwa mtumwa. Siko tayari kumuona mtu yoyote anayesimamia haki anaonewa kwenye jamii yake. Maisha ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Kwa nini awepo mtu anayetumia maisha yako wewe kujinufaisha yeye? Tumesema kwenye kampeni zetu, na niwatangazieni vijana wa wilaya Mpwapwa, kijana yoyote atakayepata kesi, wako mawakili hapa, nimemtambulisha kakaangu Mbeba. Chadema tuna mawakili ya kutosha. Yaani kuanzia mwenyekiti wa chama taifa ni wakili, mwenyekiti wa vijana taifa ni wakili, na mawakili wengine wote mnaofahamu. Kwa kama kuna eneo tuna uhakika nalo kwenye mtu anayetetea haki, hutaweza kwenda jela kifala. Sio, mnanielewa? Kwa na watangazieni vijana wote wapenda haki bila kujali vyama vyenu, leteni noma ya haki, halafu sisi Chadema tutakuja kuwatetea. Na mambo hayo tumekuwa tunayafanya. Wako viongozi wetu wa chama. Natamani, Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji taifa lenye vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Mimi ni jeuri kwa mtu anayemuonea mtu yoyote. Na ndio maana nawaambia kila siku, kuna kaka yangu hapa polisi nimemuona. Kila siku tunasema hawa polisi ni ndugu zetu, wana shida kama tulizonazo sisi, wanateseka kama tunavyoteseka sisi, Wana madai yao ya msingi kwenye taifa hili, wana malimbikizo yao ya mishahara hawalipwi. Yaani kuna muda polisi wanatugonga virungu ni kwa sababu wana stress. Maisha yao ni magumu. Kwa hiyo hakuna haja ya sisi kugombana na polisi. Maisha yao ni magumu, wanaibiwa mpaka fedha zao za kuzikana. Wanaibiwa mpaka hela zao za sare. Maisha yao ni magumu, wanafanya kazi kwa mikataba. Wanakutuma uende ukafanya jambo fulani, bahati mbaya ikitokea huko wanakufukuza kazi, unahangaika. Tunao mapolisi wangapi mitaani? Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nawaambia kila siku polisi, sisi na wao hatuna shida yoyote. Na sisi Chadema hatujawahi kuwa maadui na polisi. Ila ambacho tunawaomba kila siku, hii ngoma watuachie na CCM. Si ndio? Wao wawe marefa tu. Lakini unaweza kukutana na polisi. Mimi kuna mzee wangu mmoja, polisi mmoja, alikuja kule Berege, nilitifuana naye sana 2020. Inga namuuliza, we mzee, wewe ni askari polisi, ni wakala wa CCM? Yaani yeye anahangaika na sanduku la kula, anataka kuniibia kula. Sasa unashangaa. Kwa ndugu zangu jeshi la polisi, sisi Chadema tunawapenda sana, nyinyi ni ndugu zetu. Hatuna haja ya kutofautiana. Ndio maana leo unaona mimi nimesimama hapa. Naiambia serikali, jamani, kuna ugomvi mwingine na polisi, mtusaidie, mutatue, boresheni maisha ya polisi. Mtu akiwa hana stress hawezi kumuonea mtu yoyote. Hata ungekuwa wewe ukiwa huna uhakika wa kula, utatafuta tu rushwa kwa nguvu. Njaa mbaya, mnaijua njaa nyie. Ndio maana na sisi kila siku tunapambana kuhakikisha hawa watu wanapata haki zao. Kwa hiyo polisi, hebu tuacheni ugomvi, msionee hawa wagogo wenzangu, msiwaonee hawa watu. Hawa watu nao maisha yao ni magumu. Hebu msifanye hivyo. Hizo laana ni mbaya. Kesho na kesho kutwa mtakuja kustafu, mnaumwa magonjwa ya hofu, ni kwa sababu tu ya utumishi wako ulikuweje. Ndio maana mimi nilianza mapema kuuandaa uzee wangu. Kama nitakuja kuwa mzee, sitaki. Naamini kuna mambo yanawakuta wazee ni kutokana na mambo walioyafanya wakiwa vijana. Mimi naamini ukitenda haki hata uzee wako utakuwa mzuri. Ndio maana tumeamua kuisema kweli na kuihubiri kweli. Kwa hiyo polisi watakuwa ndugu zetu, lakini kwenye lolote ambalo watashiriki kuonea haki ya mtu, haki ya Mungu, hatutakubaliana nao. Na awamu hii tutaanza kuwashitaki kwa majina yao. Ndio mkakati tulionao. Na tulianza na mtu anaitwa Awadhi, kamishna wa mafunzo wa jeshi la polisi. Walitugonga sana virungu Mbeya siku ya vijana mwaka jana nafikiri. Hiyo ngoma tunaipika na kiongozi mkuu wa jopo la mawakili. Mnamjua huyo wakili anaitwa nani? Anaitwa Tundu Antipas Lissu. Tutakutana nao huko. Na hayo mambo tunataka tuyashushe mpaka chini. Tukimjua jeshi la polisi kwa asili yake, tunajua lina changamoto kadhaa kimfumo. Ni jeshi limekaa kikoloni, ndio maana inaitwa police force. Kila siku sisi tunasema ni lazima jeshi hili jina lake libadilike, liitwe police service, wasiitwe police force. Wanajiona wao ni kama watu wapo tu kuilinda serikali. Hiyo sio kazi yao. Kazi yenu nyewe ni kuwalinda hawa raia na mali zao. Lakini wao kila siku wanadhani mkuu wa wilaya ndo mtu wa maana. Yaani atakachowaambia ndo wanafanya. Kumbe huyo sio bosi wao. Bosi wao kivipi? Kivipi? Bosi wao ni wananchi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kwamba mambo haya ya kushughulika na polisi tutayafanya mpaka kwenye level za wilaya, na hivyo vitu tutaanza kuvifanya kwa vitendo. Muhuni yoyote anayetumia kivuli cha jeshi la polisi kufanya mambo ya kuifanya jamii yetu iwe jamii ya ovyo na wananchi wakalalamika, tutaanza kuwashitaki kwa majina yao, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, na wao wakipiga zile ruti za mahakamani wakiwa wanaenda kliniki kila siku, wakienda na kurudi, tukiwapigisha hizo ruti miezi 6, miezi 7, akili zitakaa sawa. Hilo tutalifanya kila mmoja kwa jina lake. Akijiroga tu niga amekugonga kirungu sio na nini, sisi tunakuja kuanza kudili naye taratibu tu, mbona tuna kazi, ili jamii hii iwe ni jamii ya haki na kila mtu afurahie maisha. Nimesema Sitazungumza, sitazitaja changamoto zenu. Hizo changamoto zenu zipo kwa sababu mmekuwa watu mnaowachagua watu wasio na uwezo, watu wanaowaza matumbo yao. Na hata msipowachagua mmekuwa watu waoga. Maandiko matakatifu yameandika neno usiogope zaidi ya mara 250 na ngapi huko. Yaani kama Biblia imeandika neno usiogope mara mamia, kwa nini mnakuwa waoga? Kuna mahusiano makubwa kati ya uoga na ujinga. Ukimwona mtu muoga mara nyingi huwa ni mjinga. Na mara nyingi ukimkuta mtu jasiri huwa anajua, ana akili. Huwezi kuwa jasiri afu hujui, ni wachache au wapumbavu. Kwa hiyo tuacheni uoga, tuukatae ujinga, tuikatae CCM kwa vitendo. Leo tumekuja kuwasalimia. Tutarudi kufanya mikutano. Wako watu wanatusubiria Berege. Kesho tutakuwa tuna mkutano Berege, tunawahi Berege, kuna wazee wetu watushike vichwa kabla hatujatoka Berege na kuanza kuileta noma Tanzania nzima.